Nitaomba nisisitize mambo matatu. Jambo la kwanza ni wapongeze kwa uchaguzi mzuri, uchaguzi huru na haki. Chadema tunahubiri chaguzi huru na haki na inathibitika kwenye chaguzi zetu. Ninaamini hapa mwenye malalamiko ni yule ambaye hakupigiwa kura wakati labda kuna mtu alimuomba kura, lakini hakuna figisu tumeiona hapa ikifanyika kulazimisha mtu fulani kushinda. Kura yenu imeamua kwa haki. Hiki ndicho tunachokitaka pia tunapokwenda kwenye chaguzi za madiwani, tunapokwenda kwenye chaguzi za kumpata mbunge, tunapokwenda kwenye chaguzi za kumpata rais. Tunataka wananchi wajichagulie kiongozi wao mwenyewe. Kwa uchaguzi sasa hapa umekwisha. Hakuna mtu aliyetakiwa kupiga kura mbili kwamba ampigie kila mmoja. Kwa sasa tu focus. Nimezungumza mwanzo kuhusu big picture. Chama chetu kina picha pana ya siku moja kuiongoza serikali, cha siku moja kushika dola. Sasa tunasema hatuwezi kushika dola katika mazingira haya yaliyopo. Kwa hiyo sisi wanawake wa Nyasa tuungane na msimamo wa chama kwamba kwa mazingira yaliyopo, kwa tume iliyopo, tume ambayo kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu wa tume na makamishna wote wanateuliwa na rais, hakuna namna vyama vya upinzani vitapata nafasi kwenye serikali mpaka wao wajisikie kwamba hapa tuwaachie Chadema. Na sisi hatutaki vyeo vya hisani, tunataka cheo kinachotokana na mamlaka kamili ya wananchi. Kwa tunaposema no reforms no election, BAWACHA kanda ya Nyasa tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuunga mkono ajenda ya chama. Na mimi nitatamani kwa niaba ya kamati kuu, nitatamani sana kuona wanawake wa Nyasa kwa umoja wetu tunaiambia dunia, tunaiambia serikali, tunamwambia Samia kwamba sisi tunataka uchaguzi huru na haki. Lakini pia nitatamani kuona wanawake wa kanda ya Nyasa, mwenyekiti wetu yuko ndani, tuulize, tumuulize amiri jeshi mkuu, tuulize vyombo vya dola, tuulize hawa polisi waliomkamata, tuulize tuseme Lissu anakosa gani? Lissu anasema mtendaji ni mwajiliwa wa serikali na anafanya kazi kwa niaba ya rais. Mheshimiwa Lissu anasema mkurugenzi pamoja na wale wote watumishi wa umma wanafanya kazi kwa niaba ya nani? Ya rais. Wakifanya kazi kwa niaba ya rais hawawezi kusimamia uchaguzi ukawa huru na haki. Tunataka wapatikane watumishi wengine ambao wataitwa watumishi wa tume, sio watumishi wa serikali. Wawepo watumishi wa tume independent ambao watasimamia uchaguzi ambao mwisho wa siku utakuwa ni uchaguzi huru na haki. Makosa yako wapi? Hii swala la uhaini limetokea wapi? Lakini pia nitatamani kuona wanawake wa Nyasa tukiungana, tumuulize Mama Samia. Mimi nilikuwepo juzi mahakamani. Kuna wanawake wenzetu wamepigwa sana juzi mahakamani. Unaona askari anasukuma mbwa anampelekea mwanamke mwenzako. Mwanamke anang'atwa, anachanwa chanwa kwenye miguu na yale mambwa. Anapigwa virungu vya kutosha. Tumuulize sisi wanawake wa Nyasa Mama Samia. Tumwambie hivi yeye peke yake ndo anaingiaga leba? Yeye ndo anayezaa? Sisi wengine tunazaa mbuzi, eh? Sisi wanawake wengine tunazaa mbwa, tunazaa kuku, tunazaa paka. Tumuulize Samia kwa sababu anawatesa watu. Utafikiria kuwahi kuingia leba? Utafikiria hajawahi kuingia leba? Mimi nilidhani Magufuli alikuwa ni mwanaume. Tulidhani pengine ajui uchungu wa mtoto. Lakini tunashangaa kuona matendo haya yanafanywa na mama. Umeingia leba, umezaa kwa uchungu, umebeba mtoto miezi 9 tumboni, amiri jeshi mkuu, unaruhusu vyombo vya polisi vinapiga watu, vinaumiza watu, uko kimya kimya kabisa, hujisikii vibaya. Tumuulizeni Samia, sisi tuache kuzaa basi, wazae wao, sisi wengine labda hatutakiwi kuzaa kabisa. Tuache kuzaa kwa sababu watoto wetu watauawa. Tuache kuzaa kwa sababu watoto wetu watatekwa. Si sawa. Wanawake wa Nyasa, tuache kila kitu, tuunganishe sauti zetu, tuulize, tuonyeshe hasira yetu kwa yule mama kwamba wewe ni mwanamke mwenzetu, hii unayofanya sio sawa, sio sawa hata kidogo.
Ni waombe sana Wananyasa, haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi. Kilichofanywa mahakamani juzi hakijawahi kutokea kabisa, lakini leo kimetokea, na hii ni indicator kwamba mwaka huu hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi. Yule mama kwa namna yoyote ile hataki mwaka huu kuwe na uchaguzi. Sasa tutakubali kwenda kwenye mazingira haya? Hii kesi wametengeneza wenyewe, lijitu libaya kama lijitu lihaini, wamelitengenezea kesi wenyewe. Wanaogopa watu kwenda kumwangalia haini, wanaogopa watu kwenda kusikiliza kesi ya mtu anayemuita haini. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa ni waombe wanawake wa Nyasa, tumepata viongozi wetu, viongozi tunao hawa hapa, naibu katibu mkuu yuko hapa, makamu mwenyekiti yuko hapa. Hili ni jeshi, ninyi ni wanawake, tuunganishe nguvu. 51% ya Watanzania ni wanawake. Tukiungana vizuri, tunaweza kabisa kutuma ujumbe na tunaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.